Na mwalimu wako utamfanyia nini?
Nakumbuka nilikutana na mwalimu wangu ambao alinifundisha baada ya kutoka
Hiyo ni nini?
fatana circumcision.
Ah.
Basi nasemaga yule ndo alinifundisha tabia njema, jinsi gani mwanaume unatakiwa kuwa.
Sijapenda.
Nilifurahi sana.
Ulikuwa mtu mzima tayari?
Nilikutana, ilikuwa mwaka jana Disemba.
Yaani hiyo.
Tulikutana Nairobi.
Ah, okay. Basi.
Unasema kwamba hii jinsi gani
Yaani wewe ulikuwa mtu mzima. Sio, sema fanya hivi basi. Hiyo unaofanya fanya hivi sikuelewi, fanya hivi. Shwa.
Mi nimefanya hii mwaka juzi. Mwaka juzi ilikuwa mwezi ya ngapi? Mwezi ya 9. Mwezi ya 9 2022, mwezi ya 9 ndo na fatana na hii. Kwa niko bien. Au hata ukagua la. Kajua labda uamini hii uangalie.
Kwa hiyo mwaka juzi.
Mwaka juzi mwezi ya 9.
Mwaka ngapi?
No, miaka nyingi tu.
You are old enough. Okay.
Kamata ganzi pale, tanguliza maji ya moto.
Mko ganzi.
Ngozi ilikuwa ngumu sana. Wasema ishakuwa mtu mzima.
Ila lakini unajua unatakiwa serious kidogo.
Tena kwambia. Wasema ngozi ya chatu kasi na katala hivi.
Panga.
Hiyo ndio ilikuwa bara. Panga kanga.
Sicheki kama mazuri. Ila mimi nikikutana na mwalimu wangu. Okay, wa chuo, walimu wangu wa chuo wengi we are cool. Ni wana, ni washikaji, ni walimu ambao hata nikutana nao sehemu nyingine yoyote I can easily simama nikawasalimia, nikafurahi nao, umeelewa? Kwa tangu nimaliza chuo nakumbuka nilienda once tena kwenye graduation ya one of my friends. Nilienda kwenye graduation yake. Sasa unajua tena anasoma chuo ambacho mimi nilisoma. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikajikuta kuna ile they are proud kwamba this is our product na nini na nini.
Ulikuwa tayari ushapata ajira?
My friend, mimi I'm very lucky. Maliza chuo shwa shwa kazini.
Kwa wewe ni wale baada ya kumaliza masomo nilipata kazi.
Nilipata. Yeah.
Ezayo.
Yeah. Yeah.
Felicitation mama. Felicitation.
The Bantu. The Bantu.